Si ya kwanza ni vile ameua vijana wetu, eh? Ya pili ni vile anaendelea kuiba mali ya mwananchi wa kawaida wa Kenya. Ati duniani yote watu wameulizwa maswali, watu wapeane ni rais mgani dunia kote ule mfisadi zaidi. Kenya ni nchi, na mpaka wimbo wetu tunasema Kenya yastahili nini? Lakini tukiwa na rais ambaye ndiye mfisadi zaidi duniani, tutapewa heshima kweli? Aende asiende? Na mnajua Kasongo sio tu kwenda. Huwezi kuwa umeua vijana, umeiba mali ya wananchi kama vile Nzoia hapa, alafu tukuachilia tunafuga kuku hapa Usugui. Lazima Kasongo tukitutoa kule Ikulu mara moja kotini. Eh? Huyu Kasongo ni mtu anastahili kuwa jela maisha mwake yote ile mabaki, kwa sababu hatuwezi kuendelea kufanya mambo the same things expecting different results. Ati mtu amepora mali, ameua vijana, ati tukipiga kura tunamwambia enda ukafuge kuku. Itawezekana kweli? Ule mzazi ambaye mtoto wake ameuawa atapata heshima yake namna gani? Haki yake itatoka wapi? Ndio mimi nasema hapa nikiwa Bungoma, huu muungano ni muungano wa haki na umoja wa Wakenya wote, na sisi hatujali vile tunataka kuunga mkono yale Wakenya wamekataa, kama vile ndugu yangu George Natembeya huwa anatuambia tuseme Kasongo ni kweli. Sasa kabla niondoke, mimi hapa Bungoma nataka nione, kwa sababu hapa ndio nilianza kufanya kazi yangu, eh? Hapa ndio nilianza kazi miaka ya pita 40 na kitu hapa mahakamani. Lakini sasa kwa sababu nilimpasha ndugu yangu Wetangula kazi, wacha nimsaidie hapa hii ya leo. Watu Bungoma, tunataka kutoa uamuzi wetu leo, na nataka kuwauliza swali. I want to put the question. Mko tayari? Ndio ufisadi uishe, ndio mauaji yaishe Kenya. Tunasema Kasongo, as many as not opinion say no. As many as the corner opinion say no. The ayes have it. Kasongo nyumbani na kotini. Wacha tupate wimbo kidogo kutoka kwa rafiki yangu, ndugu yangu Mukhisa Kituyi.
Wana Kenya, sikilizeni niwaambieni, hebu ndugu sikilizani niwaambie, wakati Uhuru akaenda, Ruto kakaja mbele, makaleta hasara.